Naam, naitwa Episcopere Emmanuel.
Na mimi naitwa Jacqueline, mke wa Episcopere.
Ndio tumeuliza swali na ndio maana tunachukua video fupi hii. Watoto wa Uvira waliuliza ni kipi kilitugusa zaidi sana mpaka tukaamua kwenda kuwasaidia. So kitu ambacho kimenigusa sana, kwanza Uvira ni nyumbani. Mimi ni mzaliwa wa Uvira, mimi ni Mkongo, nimezaliwa pale na nikakomalia Uvira, na hadi gisi safari yangu ya kuja Canada imetimia. Nimetokea Tanzania lakini nikakuja Canada, na mke wangu naye ni mtoto wa Uvira na anaweza kuongea kidogo.
Ya, hata mimi pia ni mtoto wa Uvira, nimekomaa hapo na ya.
So kwa kweli tumeanzia Tanzania, tumepana mabarakora pale, tukapana na sanitizer, kisha tukaenda Gatumba tukapana chakula katika familia 85. Hatukusimamia pale maana matatizo yalikuwa mengi, ikabidi tushuke Uvira. Uvira najua wamepoteza zaidi ya familia 100, so imetugusa sana kama watoto wa Uvira, na tukasema kwamba mchango wetu kidogo unatosha, na njo ile ambayo tulileta, na nadhani muliona na mkaipokea kwa mikono miwili. Na video hii natumai itaenda kugusa vijana wengine wa Uvira na sio wa Uvira tu, mkongomani wowote ambaye anaona ni gisi gani wa ndugu zetu wako zaidi ya 5,000, familia 5,000 ambazo zinaathirika. So sisi tumesaidia familia chache tu ambayo haijafika hata 1,000, so wengi wangali wanahitaji msaada. Jitokezeni sana na muangalieni gisi gani mnaweza kusaidia wandugu zetu. Sisi ndio tunaweza kuwasaidia kwa sababu sisi ndio tuna hali kidogo ambayo ni nzuri. Sijui unasemaje?
Ya, kama vile mume wangu amesema, nadhani yote ameshasema, na ya ni kitu ambayo ilitugusa ile hiyo mambo imetokea Uvira ilitugusa sana. Hatuna mengi ya kutoa, ila tulisema tu ile kidogo yenye tutakuwa nayo tutaweza twende tusaidie. Ya.
Anyways, tunashukuru sana na vile vile tunawapatia watu wa Uvira pole na watu wa Gatumba. Tanzania ndio najua mkukumbwa na kitu tofauti na corona, lakini tukaona tusaidie mask na sanitizer, lakini Gatumba na Uvira poleni sana, zaidi sana Uvira wamefariki wengi. Tuko pamoja nanyi. Kwa heshima nitatoa lineti niseme poleni, poleni, poleni sana Uvira. Tunashukuru kwa kidogo ambacho mlichopokea na tuko pamoja na nyinyi, tunashukuru sana.
Ya, ndio pia mimi nitasema nitatoa shukrani na Mungu azidi kwa kugusa moyo ya watu wengine waweze kuja kusaidia. Ningependa nitoe msaada mingi, nijenge manyumba, vitu kama hizo, lakini uwezo ndo hamna, ila tumefanya ambayo tumeweza.
Shukrani, nisikuwe mchoyo wa fadhila. Kuna watu ambao wametusaidia, kuna timu Uvira ambayo imetusaidia kusimamia harakati zote. Kuna watu ambao wako huko Ulaya ambao wametusaidia kimawazo na hata gisi gani ya kuongeza familia, baadhi ya familia ili tufikie katika familia ambazo tuligawia chakula. Shukrani sana kwa marafiki zetu, tulikuwa tunapigia rafiki, yani watu wetu wa nguvu wa karibu wanajijua wenyewe, si lazima kutaja majina hapa, na wengi wametoa mchango wa mawazo na mchango nyingine tofauti, so tunaweza penda turudie tena Uvira. Waathirika ni wengi, hatukufikia kugusa kila mtu, lakini tunashukuru, tunashukuru, tunashukuru na Mungu awabariki.
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki. Inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki. Hata nyumbani kwako ukiwa umelala, ama popote ulipo inatiki. 24/7
Popote, popote inatiki.
Malipo ya serikali yanatiki.
Popote inatiki.
Mkopo wa papo kwa hapo unatiki.
Popote inatiki.
Benki ya Kitanzania
Popote inatiki.
CRDB popote inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.